Na ukiona pahala neema inapatikana, watu wanafunguka, watu dini wanaikubali, ujue wanaofanya kazi hiyo ni wasafi. Wakiwa wachafu haiwi, hakuna mafanikio. Ni wasafi nyoyo zao, ni wakweli katika kazi yao. Ukiona pahala maendeleo yanakuwa duni, kila mkifanya jitihada kweli kweli, mambo bado ni mazito, basi nyinyi kwa nyinyi bado kuna watu hamjakana vizuri, nyoyo zao si safi, hawako vema. Kwa hiyo tusafishe nyoyo zetu. Wenzetu walikuwa wazuri katika nafsi zao, walikuwa mahodari katika kazi zao, na wanafanya kwa pamoja na kwa kusaidiana, hata kama itatokezea kuwa na tofauti baadhi ya mambo katika mambo, lakini bado haikuondoshia usafi baina yao. Na ndio maana miji mingi afunguka, Waislamu wengi wakiingia katika dini ya Allah kwa makundi kwa makundi katika maeneo tofauti, kwa sababu ya juhudi zao na dawa yao kiyafanya ilikuwa ina njia sahihi, ya njia ile ile ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.